Msaada kutokana na mazingira yanayohatarisha maisha yao au matatizo ya kifamilia. Hii ni baada ya serikali kutoa agizo la kufungwa kwa makao ya watoto miaka 8 inayokuja. Hebu tupate taarifa hii na nyinginezo kutoka kaunti.
Baada ya serikali kutoa agizo la kufungwa kwa baadhi ya makao ya watoto katika miaka 8 ijayo, wamiliki wa makazi haya wanahofia athari kwa watoto wanaohitaji ulinzi na msaada kutokana na mazingira ya hatari au mazingira yanayokabiliwa na matatizo ya kifamilia. Aidha, wamiliki hao wamesisitiza kwamba ni muhimu serikali kuzingatia masilahi ya watoto kwanza na kuwa na mipango mbadala kabla ya kutekeleza kwa hatua hiyo.
Challenges there are so many. Vile mnaona nchi yetu ya Kenya vitu zimeenda juu, tuko na issue sana, especially kama mimi na watoto, chakula ni problem. Hiyo masomo, school fees wanaitisha kila siku, wanatuambia wameongeza hii, na niko na almost kama 30 of them in high school.
Gineko katika kaunti ya Kiambu, wakazi wa kijiji cha Nyarugume eneo bunge la Kabete wanalalamikia kudorora kwa barabara iliyositishwa ujenzi wake ghafla mwishoni wa mwaka jana. Barabara hiyo inaunganisha barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ujenzi huo ulisitishwa baada ya serikali kukosa kuwafidia baadhi ya familia ambazo mashamba yao yaliuzwa kwa upanuzi wa barabara hiyo.
Kwa sasa kama mnavyoona, barabara hakuna shughuli zinazoendelea, na hii barabara ndio inatumika hata wakati kuna shida katika hii highway, ndio diversion ambayo inatumika. Sasa hakuna shughuli zinaendelea, wafanyabiashara hawaendi kwa biashara zao, wale ambao wameajiriwa leo hawajaenda kazini.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, mamia ya wakazi walijipanga kupata huduma za bila malipo zilizotolewa na wahudumu wa afya katika kaunti hiyo. Kambi hiyo iliyokuwa eneo la Langas ilishuhudia wagonjwa kadhaa ambao walipewa ushauri zaidi wa matibabu.